Nashukuru sana. Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri uwekezaji, viwanda na biashara. Leo tumepokea ugeni kutoka Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Ni ugeni unaongozwa na Mheshimiwa Waziri Omar Shabani ambaye ni waziri pacha na wizara yetu. Pamoja naye ameongozana na kamati ya kilimo, biashara na utalii kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao wamekuja kujifunza shughuli zinazofanywa na shirika letu la viwango Tanzania TBS. Lakini pamoja nao ni bodi ya shirika la viwango Zanzibar ZBS na wataalamu mbalimbali. Moja ya shughuli kubwa zinazofanywa na shirika letu la viwango Tanzania ni kudhibiti au kuhakikisha ubora wa bidhaa mbalimbali kwanza zinazozalishwa nchini, lakini pili na zile zinazotoka nje. Lakini pamoja na hayo ni kusaidia wajasiriamali na wazalishaji wa ndani waweze kufikia ubora wa bidhaa zinazotakiwa katika masoko yetu. Kwa hiyo katika ziara hii moja tumewapitisha wajifunze kazi mbalimbali zinazofanywa na shirika letu kuanzia kule bandarini ambako tunakagua mizigo mbalimbali kutoka nje, lakini pia katika eneo lile la bandari tunaangalia kwa maana ya bidhaa ambazo zinakaguliwa nje kabla ya kuingia nchini kwa maana ya PVOC, lakini pia bidhaa ambazo zinakaguliwa ndani baada ya kufika kwa maana destination inspection ambazo zinaingizwa hapa nchini ili kuhakikisha zina ubora unaotakiwa. Lakini pili, wamepita kwenye maabara zetu hapa kwenye makao makuu ya shirika la viwango Tanzania TBS iliyopo Ubungo kuona maabara zinazotumika kupima bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na kuweka viwango, kuset standards za bidhaa zinazotakiwa kuzalishwa. Kwa hiyo sisi kama wizara tumefurahishwa sana, tumefarajika sana kwa wenzetu kuja kututembelea, kujifunza, lakini zaidi kuimarisha ushirikiano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu pande hizi mbili ndizo zinazounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja tunahakikisha kwamba mashirikiano haya kwanza ni ya kimuungano, lakini pili ni kwa faida ya nchi, kwamba na taasisi zetu zinazofanya kazi pamoja, lakini pia na waheshimiwa wawakilishi wa baraza wakielewa majukumu ya taasisi hizi, manake watatusaidia pia kuhakikisha tunatoa elimu kwa wazalishaji kuhakikisha wanazalisha kwa viwango vile ambavyo vinawekwa na mashirika yetu haya viwango, lakini pili na walaji wajue kuangalia au kutambua bidhaa zenye viwango vinavyotakiwa. Kwa tunaamini waheshimiwa wawakilishi wa baraza la wawakilishi kutoka wajumbe wa baraza la wawakilishi kutoka Zanzibar watakuwa ni walimu wetu, lakini pia ni wadau wetu kueneza jambo hili. Lakini zaidi tumepata mawazo ya namna ya kuendelea kuboresha utendaji wa shirika letu la viwango. Kwa sababu pamoja na mambo mengine tunajua kila siku changamoto zinajitokeza. Kwa tunaamini kwa kukaa pamoja na kushirikiana sisi kama taasisi kwa upande wa TBS, lakini ZBS na nchi kwa maana ya Zanzibar na bara, tunaamini tunatakiwa kuboresha ili tufikie ushindani kwenye masoko ya kimataifa kwa bidhaa zinazozalishwa ndani, lakini pia kuhakikisha tunawalinda walaji wetu ambao wanatumia bidhaa zinazozalishwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naamini kwa mwanzo huu mwema au maendeleo haya ya mashirikiano katika taasisi mbalimbali yatatujengea msingi ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaimarisha udugu, tunaimarisha muungano wetu, lakini tunaboresha bidhaa ili isitokee kwamba bidhaa ya kutoka Zanzibar inakuwa haina ubora ukilinganisha na bidhaa ya bara, au bidhaa ya bara inakuwa haina ubora ukilinganisha na bidhaa inayozalishwa Zanzibar. Kwa maana yake tukiwa na mashirikiano haya, maana yake tunaweza kushindana sasa kwenye soko na sote tunajua tuko kwenye jumuiya za Afrika Mashariki, lakini jumuiya ya maendeleo kusini mwa Afrika SADC, lakini zaidi sasa tumeridhia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika AfCFTA, ambayo sasa maana yake tutashindana Afrika mzima. Kwa tunaamini bidhaa zitakazotoka zitatambulisha Tanzania na sio Zanzibar au Tanzania bara. Kwa hiyo naamini kwa mwelekeo huu utaenda kuwa na matokeo chanya kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nakushukuruni sana.
Hassan Idi ni mwakilishi wa jimbo la Fuoni, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo, biashara na utalii. Toka jana tuko Tanzania bara kwa ajili ya kufanya ziara Katika taasisi ambazo ziko katika Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji Tanzania Bara, wakishirikiana na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ya Zanzibar. Na kwa kweli tushukuru Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda, Mheshimiwa Omar Said Shaban kwa kufacilitate hii ziara ya kamati na kuweza kufika hapa, lakini tuwapongeze wenzetu akiwemo naibu waziri wa biashara na uwekezaji ya Tanzania Bara kwa kutupokea vizuri tokea jana na hadi leo ambapo tumemaliza ziara yetu. Na jana tulitembelea katika eneo la taasisi wakala wa vipimo WMA, na kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana kiasi ambacho taasisi yetu ile ya Zawema tutaenda kuishauri serikali iweze kuweza kupiga hatua zaidi. Na leo tukiwa asubuhi tuko kwenye taasisi ya viwango TBS, na tumeanza ziara yetu kule bandarini kuangalia jinsi ya utendaji wa kazi kule bandarini kwa kutumia ukaguzi ule wa PVOC, lakini na hata ule wa DI, yani destination inspection. Na kwa kweli tumejifunza mengi pale, tumejifunza mambo mengi na tuwashukuru sana Dr. Somo yangu Dr. Yusuf ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TBS kwa kuwashika mkono wenzetu hawa wa ZBS, na kwa kweli ZBS hivi inafanya kazi vizuri sana tofauti na kile kipindi cha nyuma. Lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi kwa maono yake ya kuweza kuiboresha kiutendaji taasisi yetu hii ya viwango ya Zanzibar, na karibu bilioni 8 zimewekezwa katika taasisi yetu katika njia zile za kuwekeza ile misingi ya maabara ili maabara zetu sasa ziweze kufanya kazi vizuri na mizigo na bidhaa zile ambazo zinazalishwa ndani basi ziweze kupimwa na kufika vile viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa utendaji huo na sisi tunamtakia kila laheri. Kwa kweli Zanzibar kwa kweli imepiga hatua na ikiwepo shirika letu hili la ZBS. Kwa hivyo kwa kweli tunawaomba mashirikiano haya ambayo wenzetu wameanzisha basi ya kweli yawe endelevu, kwa sababu matunda yake tunayaona kwa maslahi mapana ya pande zote mbili, kwa upande wa Tanzania Zanzibar na vile vile kwa upande wa Tanzania Bara. Kwa hiyo tuwatake kwamba mashirikiano haya waendeleze ili tupate kufaidi matunda makubwa.
Nashukuru. Mimi naitwa Omar Said Shabani, ni waziri wa biashara na maendeleo ya viwanda Zanzibar. Nimefarijika sana Mheshimiwa Naibu Waziri leo kufika tena hapa kwenye taasisi yetu ya viwango ya Tanzania kwa maana ya TBS. Hii ni mara yangu ya pili kufika hapa tangu nimepewa dhamana ya kuongoza wizara hii ya biashara na maendeleo ya viwanda. Na tumekuja hapa mara hii nimeambatana kama ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ulivyosema, nimeambatana na vyombo viwili vikubwa. Kwanza nimeambatana na kamati ya Baraza la Wawakilishi inayosimamia sekta ya biashara, kilimo na utalii, lakini pia nimeambatana na bodi ya taasisi ya viwango Zanzibar ZBS. Lengo hasa la ziara hii ni kuja kujifunza na kuongeza uelewa na kubadilishana uzoefu baina ya taasisi zetu mbili hizi ambazo kwa kweli zimekuwa na mashirikiano makubwa sana. Ujuzi unakuwa kila siku, kwa hiyo katika kujifunza hakuna kikomo. Lakini pili, kwa nini tumeleta kamati ya Baraza la Wawakilishi? Ni kwa sababu wao ndio waliotunga sheria ya ZBS. Baraza la Wawakilishi, sheria ya ZBS ya Zanzibar imetungwa na Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo na sasa umepita muda tangu sheria ile itungwe na tangu ZBS ianze kazi. Kwa hiyo kuja kwa ziara kama hii wanapata fursa ya kujua taasisi ile walioianzisha, je, kuna haja ya kufanya mabadiliko yote ya kisheria kuijengea uwezo, lakini pia kwa sababu wao ndio wanasimamia serikali, wanasimamia ZBS kupitia Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, inawapa wao uelewa mkubwa zaidi. Lakini na bodi vile vile ambayo ina Dhamana ya usimamizi wa taasisi hii inapata kujifunza zaidi. Kwa hiyo nimefurahi pia kwamba katika ziara hii tumepata bahati ya kuonana na mwenyekiti wa bodi ya TBS. Tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao umetupa na kwa namna ambavyo mmekuwa tayari kuendelea kushikana na sisi. Mimi sina la ziada, lakini la mwisho na sio kwa umuhimu, mafanikio ya taasisi hizi ni kwa sababu ya uongozi wa nchi ambao tunao na namna ambavyo wanaziongoza wizara zetu, na sisi tunashusha kwa taasisi husika. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake, kwa miongozo na maono anayoyatoa kwa wizara yetu hii ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji, ambayo na wao waziri mwenye dhamana anayashusha. Na kwa kweli dadangu Dr. Ashatu Kijaji anafanya kazi kubwa na nzuri ya kuhakikisha kwamba taasisi zilizo chini ya wizara yake zinaendelea vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye na yeye kwa kufanyia kazi miongozo yake, mawazo na ushauri na maelekezo yake, tumeweza kuifikisha ZBS hapa ilipo leo, na pia kwa usimamizi mzuri wa bodi ya ZBS chini ya mwenyekiti wake mama yetu Bi Mwanaidi. Kwa hiyo ninawashukuru na niwaombe tena ZBS na wizara msituchoke, lakini pia na nyinyi mnayo fursa ya kuja kujifunza Zanzibar. Chukue fursa hii pia kuwakaribisha sana, kuwakaribisha mkaone namna ambavyo na sisi tunafanya kwa maana ya ZBS, lakini kwa wizara, na mimi naamini kwamba kamati pia kwa upande wake iko tayari kuwapokea Baraza la Wawakilishi pale ambapo watahisi ni muhimu kamati za baraza kuonana na wataalamu kutoka taasisi zenu ili kuweza kuwajengea uelewa zaidi. Nashukuru sana.